Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka 1 TV tarehe 1 za mwezi wa 4 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira na Fizi, raia watoa onyo kali kwa kiongozi wa FARDC jimboni Kivu ya Kusini. Kivu ya Kaskazini, mapigano makali kati ya wazalendo FARDC dhidi ya M23 eneo la Kipese. Uvira, serikali ya kutana na viongozi mbalimbali pia mashirika ya kiraia wazungumzia kuhusiana na ulinzi, huku pia timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafuzu kuelekea kombe la dunia baada ya kuwachabanga Jamaika kwa bao 1-0. Na msikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utaendelea kukutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia usikose kujiunga na Operation Saidia Mzalendo. Na hili kwa kwanza kuungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako na utawasiliana moja kwa moja na Baraka 1 TV. Tuanze na taarifa hizi kutoka Uvira na Fizi ambako raia watoa onyo kali kwa viongozi wa FARDC, na pia tutagusia habari za yaliyotokea Burundi, mlipuko mkubwa kwenye kambi ya jeshi. Taarifa kutoka jijini Baraka ambazo sasa hivi zinazidi kugonga vyombo vya habari baada ya kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Kivu ya Kusini akiwataka wazalendo kuweza kuondoka katikati ya jiji la Baraka na kando kando, pia kuweza kutokuwa na beba silaha na kutokutumia pia vilevile nguo za kijeshi. Tamko hilo limeweza kupokelewa kwa hasira kubwa na raia wa jimbo la Kivu ya Kusini, huku wakitoa kauli tata na zenye kuwa na ujumbe mzito kwa makamanda hao wa majeshi, vilevile kwa gavana wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi. Kauli hiyo ambayo raia wameweza kuiona kama ni ya uchochezi na pia ni kauli ya kujaribu kuyumbisha usalama, maana wazalendo na FARDC wamefanya kazi kubwa pamoja Makobola wakati wanatongana na adui M23 na kuweza kumtoa Makobola na kuingia ndani ya jiji la Uvira, na mapambano yakiwa yanaendelea ya pamoja kati ya wazalendo na vikosi vya serikali. Inakuwaje sasa hivi hao hao ambao walihusisha Bukavu, Goma na sehemu zingine wanataka pia kuwaondoa wazalendo ndani ya mji wa Baraka? Hilo halitawezekana. Ni kauli za baadhi ya wananchi kutoka ndani ya jiji la Baraka. Mengi na zaidi ripoti hii kutoka jimboni Kivu ya Kusini.
Jambo kwa wandugu wa Kongomani wote sehemu yoyote ambao mnapatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Ni porte parole wa raia yote mzima ya Kongo njo anakuja na message ya regret kubwa sana kuhusu maneno ya komanda region yenye anaongea Uvira na Baraka. Komanda region anakuja na makali na kuonesha kama wazalendo ni adui wa Kongo, kuwafukuza watoke mumungini wasipitage tena mumungini na bunduki, kuwafukuza waende kumafro. Ile inatushangaza sana na inaleta woga mwingi kwa sisi raia na mashaka mengi kuhusu huyu komanda region. Sisi kama raia hatukuona vizuri hiyo maneno ya komanda region. Ndugu komanda region, namna gani wazalendo ambao walisimama kidete kutetea raia na kupigana mingini yetu isianguke, leo unaweza ukafika mumungini na kusema wasionekane tena Mubaraka, wasionekane tena Muuvira. Unaweza tuambia ni rezo gani ndio inakupuse kusema vile? Ni serikali ya Kinshasa ndio ilikutuma ku restaurer autorité de l'État? Kama ni Kinshasa ndio inasema ku restaurer autorité de l'État, mzalendo ni mtoto wa mwingine, mzalendo Ni mtu mwenye iko muradi murestaurer sasa ile autorité de l'État RAD ambaye ni armée réserviste muzalendo apate naye yake sehemu ya kutoka kwa serikali kama iwezekanavyo, na jeshi apate sehemu yake. Cha pili, mutarestaurer autorité de l'État tu Uvira na Fizi namna gani juu ya Bukavu? Gouverneur Purusi ashaka ongea karibuni 4 fois, mnaweza mkatafuta mapropos zake mtazipata za kusema mimi natoka Kinshasa, nilikuwa kuonana na rais na kuya Uvira, siku kidogo tutarudia Bukavu. Hiyo siku kidogo itakamata miaka ngapi? Commandant Rejo, maneno yenyewe uliongea, raia wanahuzunika sana, raia wanasirika, raia inaonyesha ya kwamba kumbe hii serikali, siwezi nikasema serikali jua tujui zaidi, kumbe jeshi la Kongo liko linachukua wazalendo kama ni maadui, lakini sisi wa raia tunachukua wazalendo ya kwamba ni wakombozi wa nchi yetu. Mara ngapi majeshi walishakimbia, raia wakabakia peke yao na wazalendo? Tuhesabu hizo turu, ndugu Commandant Rejo. Hii message kufikie kwenye huko, ni mara ngapi jeshi la Kongo limeisha kimbia, wazalendo wakabakia kwenye hizo sehemu wakitetea na kupigania raia, M23 isiwaingilie, isiwabaki na isiue raia? Ni mara ngapi? Mara ngapi wazalendo wameisha simama pamoja na jeshi la Kongo kupigana kutetea nchi yetu? Leo kitu gani kinafika kusema muanze kuwafukuza, kuwabagua na kuwakamata kama ni maadui? Hapangekuwa namna nyingine ya kuongea nao na kuwaongoza vizuri na kuwapatia vyenye serikali inaamuru wapate kupewa, kuwanyang'anya sehemu ambazo walikuwa wanatoza kidogo kidogo ya kupata unga. Eske mlishaanza kuwanunulia unga? Ndugu Komanda Rejo, hii maneno yako mashaka inaendelea kuwa mingi sana. Kwenye iko naongea ni porte parole wa raia yote mzima ya Kongo. Fasi yoyote kwenye huko napita, kama tuoni clair, tuko tunaanza kuona inawezekana ni adui tayari ndio ameisha ingia juu jeshi wa Kongo na mzalendo wa Kongo. Hapaizi kuwa maneno yenye inaongeleka yenye inaonyesha kama pako uadui kati. Tunasema bazalendo bote batoke mumungini baende ku front. Kati ya jeshi la serikali na mzalendo, nani mwenye anapaswa kuwa ku front kumstari wa mbele na nani mwenye anapaswa kuwa kumstari wa nyuma? Tujibie hiyo majibu. Ulisema utaki mtu wa kukujibia ama mtu wa kukuuliza, na ile kusema utaki mtu wa kukuuliza na kukujibia, mashaka inaongezeka zaidi sana. Hivi tunaambia service de renseignement za raia zianze kusurveiller mouvement za commandant region. Fasi yoyote kwenye iko inapita, inawezekana iko na collaborer deja na maadui. Kama arudie kujiexpliquer kusisi raia pourquoi anaweza tosha kauli za vile plaine mungali Banyarwanda, Bukavu ingali Banyarwanda. Condition tunakupatia commandant region, kamata Bukavu, kamata na Goma, utakuwa na uhuru wa kuambia bazalendo batoke mumungini baende sehemu yoyote yenye mnataka bajicantonner. Mais aussi longtemps Bukavu na Goma yakamatiwa, unasema bazalendo batoke mumungini, na hilo jeshi lako ni jeshi lenye tunalijua depuis Goma na Bukavu ni jeshi lenye linakimbiaka huko. Nataka kutufundisha sisi raia nini? Huko nataka kucheza politiki ya modèle gani? Commandant region ni porte parole ndio iko anakuuliza bienye mko ndani tunaviona. Eske ni serikali ya Kinshasa ndio iko inafanya hiyo mambo? Ni mchezo weni wewe uko nacheza na maadui ama ni kitu gani kenye kiko kinafanyika mpaka sisi raia tunashinda kucomprendre vyenye tuko ndani? Eti unataka restaurer autorité de l'État Uvira na Uvira pale njo kwenye unastahili kusimamia wewe, uko commandant région. Région inakuwaka wapi kwanza? Haujafika kwenye région iko njo unataka sema no, unataka instaurer autorité de l'État. Commandant région, kuja polepole, wewe huko wa kwanza na huko wa mwisho, huko wa kwanza na huko wa mwisho, kuja polepole. Hiyo makali na maasira na ma stratégie na mapolitiki wenye unataka kuleta, sisemi kwa ajili ya kudharau, shuka chini. Sisi tuko tunapoteza watu sana, damu zinamwangika, na tunapoona watu wanakuja na maneno kama hayo, habayapata solution ya kitu, wanaanza kia vuruga vitu, iko inatupatia hasira sana. Tunakupatia muda, kama umetumwa na maadui ama kama ni serikali ya Kinshasa, angalia gisi utazungumuza mambo vizuri. Kama sio hivyo, utakuwa ile kwetu sisi ni provocation ya vita ya kutaka kuingiza adui katika hizo eneo. Sisi raia tunapinga katakata, tunakataa Hakuna hata neno moja yenye ulisema yenye itafatiliwa, kwa kuwa ile ni mpango wa maadui ndio unaleta. Pale kuleta mpango wa serikali, wewe uko unaleta mpango wa maadui. Mpango wa serikali ni wazalendo wapate kuwa renforcer, wazalendo wapate kupewa ration, wazalendo wakule vizuri. Njoo ile maservice nyingine mnamwambia acha hivi hapa kwenye mlikuwa mnatoza hivi na hivi, franga hizi zenye mtakuwa anaanza pewa ration ya chakula kila mwezi. Na hivyo vyote hakuna, kisha wewe unasimama kuongea, unaongea kama nani? Unaongea kama en qualité de qui? Wewe kwanza pala uenei kuwa commandant region, kusema uenei kuwa full commandant region, il faut récupérer Bukavu, njo kwenye region inakuwaka. Pale huko tu ni sehemu kwenye unasimama anatanda. Pourquoi unataka anza kuimpose vitu? Commandant region tuna regretter na tunalaani hivyo vitendo, usirudiage tena kusema uanze kuintimider batoto yetu wenye banajitoa, bamoya bako na mablessure, bengine banamwanga damu, bengine bako banafariki, kisha wewe uanze kuleta madecision zako za ovyo ovyo. Kama bazalendo batakuacha, sisi raia tutakuacha, tutakufuatilia hadi mwisho. Hii information mumutumie commandant region benye bako na telefone yake kusema porte parole ndio anasema raia wote wanasirika sana, hawataki kusikia maneno yenye mko mnatuletea ya burofu. Pali ya kuleta maneno ya kumaliza vita na kusikiliza population, mko mnaleta maneno ya kusema mwe mnaingiza maresete ya franga juu mushibe matumbo zenu. Mesure ya sécurité juu ya peuple ya kusema benye bako Bukavu na bengine koma mtabasauver, ile hakuna yenye mko mnaongea na una haya antake un commandant region. Unasema ulisoma, ulifanya masomo ya kijeshi na vingine, mais resultat yenye mko mnakia leta kwenye batu banategemea hapa njoo bako banatulinda, ndio mnafika kuanza kuintimider. Tunaomba kwa heshima zako commandant region, itisha ingine mkutano na ulombe pardon mle ndani. Kama ufanye vile uko considéré au même rang que Sultan Makenga, uko considéré au même rang que Kagame du Rwanda. Parce que huwezi kuambia mtoto wa nchi, mtoto wa ile mwingine mwenye kwa défendre bulongo yake bila kulipiwa, bila soutien, uanze kia kumuintimider, sema hutaki kumuona, atoke huko, unataka kumfukuza, hutaki kumsikiliza. Uko nani wewe mwenye hutaki kusikiliza mtoto wa bulongo? Ile bulongo ni yako wewe commandant region. Kama unashirika démissionner utoke, hakuna mwenye atanégocier na wewe. Démissionner uache uende, hakuna chenye unatuongezea na hakuna chenye unapunguza. Ni porte parole.
Hayo yakiwa yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukivuka boda tu nchi jirani Burundi, taharuki yatokea jioni ya jana kuamkia leo baada ya duka lenye dhana za kijeshi kupata moto na hivyo kusababisha milipuko mikubwa. Majira ya saa 1 za jioni ndiko tahadhari iliweza kutolewa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama nchini Burundi na kutaka raia kutulia. Kinachofanyika ni kwamba duka la silaha liliweza kulipuka na hivyo kusababisha taharuki hiyo ndani ya mji wa kibiashara Bujumbura.
Magasin militaire muri bataillon para niyo yoba igize panne, niriko iraturagurika. Habaye panne, habaye circuit, habaye panne, nta uzi ukuntu ico vyavuyeko. Ni magasin militaire, si umwansi ariko aratera.
Baada ya taarifa hizo kutoka nchini Burundi, moja kwa moja tuingie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako mapigano makali yaripotiwa kati ya wazalendo FARDC dhidi ya magaidi wa M23 eneo la Kipese. Baada ya magaidi wa M23 kucheza mchezo wa kujaribu kujiondoa maeneo ya Kipese na pia kurejea, walikutanana na vikosi vya serikali pamoja na wazalendo na hivyo kuanzisha mapigano makali toka asubuhi ya jana hadi kufika mpaka majira ya jioni. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo walifanikiwa kuweza kuwaondoa kabisa maeneo ya Kipese na hivyo kuwapeleka mbali, huku wakiendelea kuwatwanga na kupata vipigo vitakatifu. Hadi sasa hivi magaidi wa M23 walijaribu tena kurejea, lakini hawakuweza kufanikiwa kudhibiti hayo maeneo. Vikosi tiifu kwa serikali na wazalendo vimeweza kushuhudia na kusema mapigano yalikuwa ni makali na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kuwaondoa magaidi wa M23. Hapo awali vikosi vya magaidi wa M23 walijifanya kuondoka maeneo ya Kipese Na baada ya masaa yasiyopungua 28 vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo kabla ya kuingia hayo maeneo waliweza kuweka mitego ili kujua ni kweli wamekimbia ama bado wako kando kando. Baada ya masaa machache magaidi wa M23 walirejea na walichokutana nacho ndicho hicho wanachokisikia kutoka kwenye upande wa mapigano.
Tunaona hapa ni Mouvement FAR Bari Haki na Amani. Hapa tuko muwanja wa vita wa mapambano kotia Bakipese kwenye adui alikuwa amenyemerea mugine tena Kipese, lakini leo kwa umoja wetu FARDC na sisi wazalendo tumefanikiwa kumuondoa hapo na kumfukuza mbali na wapi na Bianzi. Unaona bile bilima kule, bile bilima kule byote adui alikuwa ndani. Sai tumetoka mubile bilima, tumesha muondoa byote, yani tunakaribia deja Bianzi saa hii. Yani population bakwe calme, sie tutaendelea kufanya kazi kumuungano wetu wa Bazalendo. Tumekuwa FAR Bari Haki na Amani na Apadeke na FARDC pamoja kwa kupiganisha usalama wa nchi ubaki, population waone kweli gizi watoto wa inchi wanapenda inchi, wanapigania inchi. Tunaomba population mukuwe calme, mutaona kazi yenye tutafanya. Tunasema asante sana kwa wote ambao wanatusupport. Kilima hii ndio yenye tunaona iko kilima kabisa. Correct. Hawa nde kitoko. Correct. Mboka Kabuse yango wana. Yango wana. Hawa nde correct.
Eya liboso.
Kabuse Kirikiri wana bitumba esalami. Kuna Kirikiri. Awa nde correct. Awa totala mboka nyonso, route, grand route nyonso totala yango bien. Totala yango kitoko kaka. Totala mboka kaka, mboka ya
Bango
Lubango très bien. Totala nduka très bien. Awa to contrôler ba zone na ndenge ekoki. En tout cas.
pale maki tukakontrole kule, tukakontrole Lubango, tunakontrole zile njia zote. Ah, c'est normal. Eh? Sasa tukisha kuwa hapa, tukisha kuwa hapa, tukisha kuwa hapa, maki ile njia maki nani tena iko mwaidi pesa. Tukisha kuwa tu pale chap maki sasa moto ile hata mbali tunaenda hiyo, tunaenda shamba.
Bianze tuko deja tunataka kupika wanguna, wamekimbia kwanza, wamekimbia wewe deja bakodo basi bakimi Banyarwanda wana tubeti bango 4 boye abasoda wale wanakuwa biko tu kabisa, biko kau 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 kau, baza kau kau, na fare wewe boye boye
Awa eza entrée ya Bianze, touti ka bamboka ebele neti batabora maiko 40 ya 47.
Topanzi deja bango, banguna basi bakimi fo, boye tala basoda bazoya wewe, faster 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 boye bakodo bale, kodo bale kabisa, tunatoka mwanzo pambana tu kupambana basi, tunagombania tu kwacho boye.
Omoko tala.
Huko unazidi kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV tarehe 1 mwezi wa 4 2026 ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajab Akili Kabonga, Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Litesha, da Asha, da Arwin Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic ya Houston kutoka Dar es Salaam, ukiwa unasikiliza Baraka 1 TV. Matangazo yetu unayofuata vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini, cha kukazia hapo tu ni kwamba vikosi vya serikali pamoja na wazalendo bado wanaendelea kufanya uchunguzi maeneo yote ambayo M23 ilikimbia ili kuweza kujihakikishia kama kweli wanarejea basi waweze kukutanana na kile ambacho watakivuna, maana mtoto akitaka wembe mwachie, ukimkata atajijua mwenyewe. Tuingie jijini Uvira ambako serikali ya kutana na kujadili kuhusu ulinzi na usalama, huku mashirika ya kiraia pia wakihusishwa. Viongozi wa shirika la kiraia pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama waliweza kukutanana kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na utaratibu ambao mpaka sasa jiji la Uvira limekuwa likipata vitisho mbalimbali kutoka kwa magaidi wa M23, na hili kuweza kuzidisha ulinzi zaidi, serikali ya jiji la Uvira kupitia meya wa jiji Bwana Kifara Kapenda Kiki utaratibu wa kununua daftari za nyumba ambazo zitakuwa zinawatambulisha kila mgeni anayefika na hata pia idadi ya watu wanaopatikana ndani ya makazi ya raia. Kikao hiko pia kiliweza kugusia kuhusiana na ulinzi na maendeleo na vile vile kutaka watu wenye kuongoza mashirika ya kiraia kuweza kuchangia kwa ajili ya kutoa taarifa za ukweli na zisiwe taarifa za kupepesa macho wala za kuingiza chuki katika jamii zinazopatikana ndani ya jiji la Uvira. Katika kikao hicho pia mwandishi wetu Bwana Roger Seko Rafael aliweza kushuhudia na pia waliweza kufanya mahojiano na meya makamu Bwana Kifara Kapenda Kiki na anaripoti ifuatayo.
Kumefanyika rasmi kikao cha viongozi wa Baraza la Usalama la mji wa Uvira. Hiyo ilikuwa ni katika lengo la kuimarisha usalama wa wananchi katika mji wa Uvira jimboni Kivu ya Kusini, ambapo yapata kilomita tu chache katika mji wa Sange ambao unakuwepo kilomita tu chache na mji wa Uvira. Hatua hii viongozi wa mji na vilevile baraza la usalama, tukitaja viongozi wa ujasusi, mapolisi, vilevile jeshi la taifa na wengine malida na vilevile makereketo wa shirika za kiraia na wananchi na vilevile vyombo vya pashaji habari walikutana katika mazungumzo hayo, ilipata kuzungumza la muhimu ili kuimarisha usalama. Ikumbushe kwamba katika siku zilizopita sita mfululizo watu sita wamefariki katika hali ya kutatanisha. Hii nikiripotiwa kwamba kwenye kata la Songo kumeripotiwa watu zaidi ya tatu katika siku 3 zilizopita ambao waliuliwa na watu wenye kumiliki silaha ambao waliwaua bila kuonekana na kupotea katika hatua na kwenye kata hizo. Ripoti ambayo ilitolewa katika baraza hilo la usalama kutokana na kiongozi wa polisi ambaye ni Bwana Lwimbo Simone kamanda, ambaye ametoa ripoti ya kusema kwamba usalama mdogo unaendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti tofauti, ambapo usalama mdogo huo ulikuwa unaripotiwa katika jeshi ambao utapia mlo, yani kunywa pombe kwa kiasi, ulileta usalama mdogo kwa kupiga risasi kiolela kwa upande wa jeshi la taifa, na upande mwingine wazalendo ambao walikuwa wakikunywa pombe za kuzidisha ambazo ilikuwa wanafanya wanapiga masasi kiolela. Vile vile upande mwingine mashirika za kiraia katika mazungumzo hayo ziliombwa kutumikisha busara ili kuwa naonyesha ukweli kwa wananchi. Hii ni baada ya kuonekana katika hatua kata mojawapo za mji wa Uvira kukiwemo shirika za kiraia ambazo zikienda kuhamasisha raia kusema kwamba watapokea hivi punde tu chakula kutoka shirika la PAM ambaye inatoa msaada wa kiutu kwa wananchi ambao wanapatikana katika maeneo hayo. Habari ambazo wao wanazitosha ambazo huenda hazina ukamilifu ndani hayo. Shirika za kiraia vile vile zimeitishwa vile vile kuwa wanazungumza habari za kweli. Hayo ni baada tu ya siku chache ambapo alikuwepo gerezani Bwana Zamrota Zamrota ambaye anafahamika sana katika mji wa Uvira, ambaye huyu alitosha maodo za kutokana meya wa mji wa Uvira katika hatua yake ya kusema kwamba meya wa mji hatumiki pasavyo katika wananchi wake wa mji wa Uvira, hatua ambayo viongozi na baraza la usalama likamata hatua la kumweka nguvuni, lakini aliachiliwa hiyo jana katika hali ya kusema kwamba tunamwachilia tu kwa sababu ni mwananchi, lakini hatua hii asiwahi kurudia tena. Katika mazungumzo hayo vile vile katika baraza la usalama, meya mji Kifara Kapenda Kiki ambaye ni meya kwa muda wa jiji la Uvira alionyesha umuhimu wa kuuza buku ya mwananchi, yani cahier de menage kwa kila mwananchi, ambayo itauzwa kwa pesa 3,000, yani 3000 francs congolais kwa kila mwananchi ili kuimarisha usalama katika mji wa Uvira. Cahier de menage kwa upande mwingine amesema kwamba ina umuhimu mkubwa sana kwa kutaja kusema kwamba kila mwananchi anatakiwa kuweka familia yake majina yote, shughuli anazozifanya na vile vile wapi anatakiwa kwenda na wapi amefanya shughuli zake na mzunguko wake wote katika maeneo ya Uvira. Ikiwa amepata wageni, yote anatakiwa kujulisha katika buku hilo. Vile vile ameongoza upande mwingine 3,000. Vile vile kila mwananchi wa Uvira anatakiwa kulipa 3,000, pesa ambazo zinatakiwa kutolewa katika brigade d'hygiene et d'assainissement katika hali ya kupinga uchafu ambao unazidi kuzorota katika mji wa Uvira. Hatua hii ya 3,000 ambayo ilileta gumzo na ilikuwa ikileta utata katika mitandao ya kijamii kusema kwamba brigedi hiyo itakwenda kula pesa hizo 3,000 ili wapate kuwaiba wananchi. Upande mwingine, Bwana Robert Mayani ambaye ni kiongozi ambaye anasimamia brigedi hiyo ya hygiene et assainissement amesema kwamba hiyo pesa 3,000 itasaidia wananchi ili gari itakuwa nakuja kuchukua uchafu kila maeneo yote ya mji wa Uvira, na vile vile itakuwa anasaidia kwa kulipa wale ambao wanafanya kazi, yani wa brigadier ambao watakuwa wanafanya hatua ya kufanya usafi katika mji wa Uvira. Upande mwingine amesema kwamba brigadier hao watakuwa wanatoa mchanga katika makanevu ya barabara kuu nambari 5 ambayo imo katika ujenzi, na vile vile amezungumza watatoa vile vile uchafu ambao unapatikana pembezoni maziwa Tanganyika. Upande mwingine katika hatua hiyo, baada ya mazungumzo na vyombo vya habari, meya wa mji amesema kwamba wananchi wanatakiwa kutoa pesa hizo kwa sababu wanapenda nchi yao, na ameshurutisha kusema kwamba kila mwananchi anatakiwa kulipa hiyo 3,000 ya buku, yani cahier de menage, na 3,000 vile vile katika hali ya kusaidia brigade d'assainissement kwa kuondoa uchafu, yani itakuwa inafanyika kila siku ya posho, sikukuu ya Salongo. Nikiripoti kwa niaba Baraka1 TV, naitwa Rafael Seko Roger. Asante, endelea nasi.
Kwa upande mwingine, huko Bandundu, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kitengo cha jeshi FARDC imeweza kutoa magari mapya kwa kikosi cha 11 ikiwa kwa ajili ya kuweza kuboresha ulinzi wa vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Oh Fatshi Béton mabe, oh Fatshi Béton boye, Fatshi Béton ye asali ba œuvre, adoter biso 11e région militaire ba jeep ya sika, yango oyo ba Land Cruiser ya sika sika. Fatshi Béton oyo eza don ya Fatshi Béton na kati ya 11e région militaire, eza 8 Land Cruiser ya Fatshi Béton. Asilisi kosala inauguration ya 11e région militaire, adoter biso mpe ba véhicule ya sika sika. Cette fois kote oyo tozalaka nango yango œuvre ya Fatshi Béton. Tala Fatshi Béton toujours bijou. Fatshi Béton wumela wumela, longonya epai na yo Fatshi Béton. Région ezalaka reculée parmi ba région nyonso, mais tala sikoyo lelo batima kitoko boye Fatshi Béton atongeli biso lokumu na mboka na biso na province ya Grand Bandundu. 11e région militaire ezwi valeur, elati elamba sika. Botala awa déjà à partir ya lundi tozongeli déjà ba boulot, tolongwe déjà kaebe ya kuna kote tobanda kofuta ba transport ebele ebele. Awa déjà toza 0 mètre, awa 0 mètre. Œuvre Fatshi Béton yango wana, 11e région militaire, Fatshi Béton toujours.
Fatshi en avant.
Taarifa nyingine ambayo tunakwenda kumalizana nayo ni kwamba timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard imefanikiwa kutinga kwenye michuano ya kombe ya dunia baada ya kuweza kuichabanga Jamaica bao 1-0, bao ambalo ilifungwa kwa dakika ya 100 baada ya vipindi vyote viwili kuweza kukamilika, vipindi vya mnyongeza, ndiko mchezaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alifanikiwa kuifungia bao pekee ya ushindi na hivyo kuweza kuifanya DRC izidi kusonga mbele. Kitendo hicho cha DRC kuingia katika michuano mikubwa duniani inazidi kuifungulia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo milango katika nyanja mbalimbali ikiwemo siasa, michezo, burudani pamoja pia na utamaduni. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka 1 TV. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kupitia Amka na Baraka 1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.
Cette digression et ce sera un nouveau corner concédé. La RDC qui a commencé à vue d'allure est en train de laisser le jeu. On n'est pas loin, quasiment pas très loin de la configuration des premières minutes de la première mi-temps. Tout à fait, hein, les
Kaka na wadada, mahali mulipo, hii hali inaonekana hapa mwingine akipesi M23 na FARDC bangali mu mapambano hapa pembeni pembeni mumugine hapa Kipese, Kitambi, Kirikiri, njo vile mkwaona wale ni wakimbizi, yani ba réfugiés banatokea ma agglomération ya Kipese, ma agglomération. Cette situation se manifeste ici présent dans l'agglomération de Kipese, oui, et ses environs. Ici présent, nous souffrons très fort même également. Suite au crépissement des balles qui s'est manifesté dans l'agglomération de Kirikiri et ses environs.